Mtu bado hajui Baba Levo alikuwa diwani wapi. Kweli, kwa kweli. Mimi nimekuwa diwani tangu 2015 Kigoma Mwanga Kaskazini, kata ambayo iko katikati ya mji. Kwa watu wa Kigoma au kwa mtu, kwa mfano mtu wa Dar es Salaam unaweza kusema ni kama Sinza au Kinondoni, katikati ndio kata kubwa ya pili katika mkoa wa Kigoma, na ni kata yenye wapiga kura wengi sana, na kuna muda ilikuwa inapendekezwa ibadilishwe iwe jimbo na vitu kama hivyo. So nilipewa kata ngumu sana na Mheshimiwa Zitto Kabwe wakati nagombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, akiamini kwamba sasa wewe unajifanyaga mjuaji, sasa nakuweka hapa kwenye kata likubwa lina vituo vya kupiga kura vingi, kwa hiyo upambane tuone mapambano yako. Na kiuhalisia nilishinda vizuri, vituo vilikuwa kama 32, nilishinda vituo 30, ni kituo kimoja nikatoa draw, nikashindwa kituo kimoja. So nilishinda ushindi mkubwa sana 2015, lakini 2020 nilishindwa vyote. So utakuja kugundua sasa, ndio maana inabidi kuna baadhi ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais sasa hivi anavifanya vinatupa sasa hope kwamba sasa tunaweza tukarudi kwenye hili jukwaa na tukapata nafasi ya kushindana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kukitengenezwa uchochoro wa viongozi wa kuchaguliwa kupata njia ya kupita bila kuchaguliwa, tunaenda kupata viongozi wengine ambao ni wahovyo, kwa sababu wanakuwa wametumia njia za ujanja ujanja kupita, na hata uwajibikaji wao baada ya kuchaguliwa. Kwa mfano, ukiweka mfumo mgumu wa mtu kupata ubunge, utamfanya siku akiupata ayafanye yaliyo mema, ayatende yaliyo mema kwa wananchi wake, ili kutengeneza credit huko mbeleni kuja kugombea tena. Lakini ukimtengenezea uchochoro, anaweza akawa hata wananchi wenyewe anawatia hata vibao, kwa sababu anajua kabisa huko mbeleni hatotegemea nguvu yao yeye kuweza kupata ubunge, hatoyafanya yale yaliyo mema, hatomsaidia hata rais mwenyewe aliyepo kwa madarakani kufanya kazi kwenye miradi ya maendeleo kwenye jimbo lake, akiamini kwamba huko mbeleni ipo njia ambayo ataitumia kuweza kupita. So haya mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya ya kuweka mazingira, unasikia tume huru ya uchaguzi, kuweka mazingira ambayo mbunge ili apate ubunge inabidi afanye kazi kweli kweli, na yeye pia yanakuja kumsaidia kwamba watu ambao wako jimboni wanaofanya kazi hasa wakiwa ni wa chama chake wayafanye yaliyo mema, wamsaidie kazi, ili hata yeye akija kuomba kura kwenye hayo majimbo awe na mwakilishi mzuri ambaye alikuwa anafanya kazi vyema, na mwakilishi ambaye atakuwa alishindwa kiuhalisia atapoteza nafasi yake.
Naam.